Mume wangu. Vipi kwani? Shida nini? Eh? Nini tatizo?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sio mtoto mdogo. Ni mtu ambaye najitambua na akili zangu. Kwa vitu unavyonifanyia nimechoka. Au kisa ni hichi kijumba chako ndio uninyanyase mimi? Au kosa langu kuwa kibenteni kwako? Hivi ujinga wote unaonifanyia unadhani mimi sielewi? Unabadilisha wanaume leo huyu, leo huyu, leo huyu. Mimi pia ni binadamu na ni mwanaume naumia. Sio kisa una pesa zako ndo iwe chanzo cha kuninyanyasa. Hujanipenda kwa kuninyanyasa, isiwe ngao ya kunitesea mimi.
Hivi ujue mume wangu mimi sikuelewi kabisa. Hmm? Yaani sikuelewi kabisa maneno unayozungumza. Habari ya kibenteni sio wanaume imekuwaje? Eh? Wewe hizo habari kakupa nani? Au umeniona wapi? Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani mimi sikuelewi kabisa ujue. Naomba unieleweshe. Na uniambie nani alokuambia. Haiwezekani ukae tu uanze kuanza mawazo kama hayo. Mimi nataka uniambie alokuambia.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kuendelea kuishi katika haya mateso siwezi kuendelea. Ila ninachokiamua mimi na wewe basi. Ujue maisha yako na mimi nijue maisha yangu. Ndicho kilichobaki. Ila kuendelea kuteseka siwezi kuendelea kuteseka.
Kwa hiyo baada ya kuongea yote hayo ulikuwa unataka mimi nifanyaje? Hmm? Unataka mimi nifanye nini? Na kati huniambia alokuambia au umeniona wapi?
Sio ufanyaje. Nilichoamua ndio hicho. Hakuna kitu kingine. Nadhani sio umenielewa.
Fanya unachotaka.
Sawa.
Sielewi kabisa. Kama vipi tuingie ndani tuongee. Habari ya kwenda kwa ndugu zangu mimi sitaki.
Sikia.
Ndugu zangu hawahusiani mapenzi yangu mimi na wewe, hawahusiani kabisa.
Sikia nikwambie. Hapa kama unaingia ndani, nenda kajiandae tuondoke. Na hamna haja ya kuingia ndani. Mguu wako mguu wangu.
Sawa. We kama umeamua kufanya hivyo, fanya. Fanya unavyotaka kufanya.
Ni bora iwe hivyo kuliko kuendelea kuteseka moyo wangu. Na huko tunaenda kuyamaliza.
Kama unavyotuona tumekuja, tumeitikia wito. Japo tulikuwa nipo mbali, lakini nilipopata simu yako ikabidi tufike. Kuna tatizo gani?
Shemeji, yaani mimi mpaka nawaita, nawapigia simu, ujue amenifika hapa. Yamenifika kwenye koo, tena mazito sana. Unajua shemeji, sawa, mtu utakuwa na pesa, utakuwa na gari, lakini ukizikwa huwezi ukazikwa na hivyo vitu. Unazikwa wewe kama wewe, hivyo vitu vyote unaviacha tu duniani. Kwa vitu anavyonifanyia dada yenu, alifanyia vitu vya ovyo sana. Kwa mtu yoyote akifanyiwa vitu kama hivyo lazima moyo umuume, roho inauma. Hivi pesa zake ndo za kuniumizia mimi? Au kisa mimi nakaa kwake ndo anaamua kunitesa?
Basi shemeji, mbona unafika mbali sana eh? Usifike mbu huko kwanza. Haya mambo ni ya kuzungumzika tu mbona. Dada, Hivi anayozungumza shemeji ni ya kweli?
Ni kweli mdogo wangu. Naomba mniombee msamaha.
Shemeji, nadhani namsikia dada. Binadamu tunakosea, hamna binadamu aliyekamilika. Basi anaomba msamehe.
Shemeji, nadhani ukweli kauongee mwenyewe na kakili makosa yake, ni wapi amekosea. Na pointi yangu kuu ambayo mimi naendelea kuisema na nitabaki kuisema, usilingie na mali zako. Unazikwa mali unaziacha duniani. Kwa mimi nikwambie tu shemeji yangu, wote shemeji zangu kwa ujumla, kiukweli mimi moyo wangu ni mkunjufu. Nimekubali sawa, kakosea, kakubali makosa yake. Mimi kwa hilo sina shida, ila mwambieni dada yenu ajifunze kwamba mali si kila kitu.
Na we dada, sio hapo nasema tukuombee msamaha. Tunakuombea msamaha unasamehewa, bado narudia yale yale matendo yako kumfanya mtoto wa watu kibenteni. Hiyo hata haifai.
Lakini dada, haya yote umejitakia. Haya sasa leo aibu yako kwako tena unakanwa mbele ya wadogo zako. Hivi dada, hichi kitu kinakuingia katika moyo wako kweli? Na unatii makosa yako mbele ya wadogo zako kweli? Haya leo aibu yako kwako. Shemeji ndio huyo kasema kila mtu na maisha yake. Hivi utakuwa katika macho ya nani? Mtaani watakuangaliaje? Sisi wadogo zako, sisi tunajifunza kupitia kwako. Badala ya kutunyoosha, ndo kwanza wewe ndo unaharibu. Mimi yamenishinda kwangu na kuja kwako. Unanifundisha nini?
Nadhani kila kitu mmesikia na kila kitu ambacho nimeongea mmekielewa. Mimi upande wangu mimi binafsi narudia tena kauli yangu, mashemeji zangu, kwa huyu mke wangu au mimi ambaye kaniweka kibenteni wake, ni langu ni moja tu. Sina ugomvi na mtu, sina chuki na mtu, ila maamuzi ambayo nimeyachukua kuishi kwa amani, kila mtu moyo wake uwe na uhuru. Mimi maamuzi ambayo nimeyachukua kuanzia leo hii, dakika hii na tarehe ya leo, mimi huyu tena sio mke wangu.
Mungu usifanye hivyo.
Niache.
Nisamehe jamani. Ndugu zangu nisaidie. Msamaha mdogo wangu.